Tulikuwa na ziara ya mgombea urais kupitia chama cha Chadema cha Mheshimiwa Tundu Lissu, ambapo alipanga kufanya ziara katika majimbo matatu ya uchaguzi: jimbo la Mbogwe, jimbo la Bukombe na jimbo la Chato. Kwenye jimbo la Bukombe alipanga kufanya mkutano maeneo mawili, eneo la Ushirombo ambapo makao makuu ya wilaya ya Bukombe na Runzewe, kata Runzewe. Na jimbo la Chato alifanya kufanya mkutano katika maeneo mawili. La kwanza ni Mganza, kata ya Mganza na Geita na Chato mjini. Sasa majira ya saa 7 ndo ameingia kwenye mkoa huu. Akawa amefanya mkutano yake jimbo la Mbogwe. Alipomaliza saa 9 akafanya mkutano jimbo la Bukombe. Alipomaliza kwenye saa 11 akafanya mkutano kwenye kata ya Runzewe. Ndio hapo kaza ziara kuja Chato. Jimbo la Chato alishindwa kufanya mkutano jimbo la Mganza, muda ulikuwa umekwenda sana. Lakini akafika Chato mjini stendi majira ya saa 12:05. Ukawa muda umeshakwisha sana, umechelewa. Lakini alipanda jukwani na kuwaomba radhi kwa kuchelewa muda mrefu na kuambia muda wa kampeni muda umekwisha, lakini anaomba tu awasalimie. Lakini muda huo ni tayari giza imeshaingia. Baada ya hapo aliondoka, basi tukamsindikiza usiku huu mpaka ameelekea. Jeshi la polisi tunashangaa sana. Ndio maana kuna kanuni za maadili ya uchaguzi kwamba mwisho wa kampeni saa 12 jioni. Walioweka kanuni hizo wana maana kubwa sana kwamba mwisho wa kampeni kuna mwanga, kama mtu anapiga kelele ni nani, kama mtu anarusha jiwe. Lakini kwenye giza kama hiyo utajua ni nani anarusha jiwe. Sio rahisi kujua. Ndio maana tunazingatia sana muda, mfuate muda. Mfuate muda mwisho saa 12 ili vyombo vya dola viweze kujua ku identify ni nani anarusha jiwe, ni nani ambaye pengine anapiga kelele. Lakini kwenye giza utajuaje kwenye giza? Lakini la pili, kwa tukio la jana na Mheshimiwa Tundu Lissu, baada ya tukio hilo, kitu cha kwanza aliondoka kwenye eneo la tukio. Kufika eneo la VETA akasema yeye haondoki, talala hapa hapa. Akaamrisha, nadhani ameona kwenye mtandao, magari ziba, zuia njia. Sasa ni akili namna gani hapa? Zuia njia, hiyo ni barabara ya kimataifa. Zuia njia, magari yasipite. Lakini bado jeshi la polisi tunatumia busara kumwambia unazuia barabara ili iweje? Kwa nini magari? Akasingizia basi lori lake, gari lake la matangazo limechomwa moto na vyombo. Kisha kitu ambacho hakio cha sahihi. Baada ya muda kidogo hilo gari, hilo lori likaja pale mbele yake pale. Hili hapa limechoma moto wapi? Ndio hakubali kuondoka. Mpaka saa 5 saa 6 ilikuwa bado yuko Geita. Baadaye kwenye saa usiku mpana ndo akaondoka. Tundu Lissu akagoma kuondoka. Akasema atalala hapa, anaondoka. Watu wamemzingira. Na binadamu duniani kuna binadamu wachache ambao wanajidanganya kwamba wanapendwa sana. Duniani huwezi kupendwa na kila mtu. Kwa hiyo unaweza kuwa na watu wengi kwenye kundi wanakusogelea wewe ukadhani wanakupenda, kumbe wao ni maadui zako. Sasa jeshi la polisi sisi ni lazima kweli tutumia bomu la machozi moja kutawanya watu walikuwa waenda karibu na Tundu Lissu ili apate abaki na usalama wake, na alishukuru. Sasa kama kwenye mtandao tena anashangaa, anasema alishukuru kwa hilo. Alijua kabisa kwamba huu mwenendo wa watu wanamfuata wala sio sahihi kwake na ni giza. Na sisi tulimshauri kwamba hii giza hii utamlaumu polisi kwa lipi? Jiwe kwa mfano jiwe lirushe mita 30, utajua mita kwa upande nani karusha. Otherwise mkutano wake ilienda salama vizuri kabisa. Ni eneo hilo tu ambalo yeye mwenyewe akasema anataka kuziba barabara, anataka kutoka. Haiwezekani. Utazibaje barabara sasa watu magari yasipite? Kwa ajili ya nini? Lakini hilo tulimshauri yeye mwenyewe, nadhani mwangalie kwenye mtandao. Yeye mwenyewe akasema magari yaondoke, yapaki pembeni, magari yapite. Hatuwezi kufanya namna hiyo. Utii wa sheria ni jambo la msingi sana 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 sana. Tunaposema mwisho saa 12, tuna maana watu si polisi ni hapa hapa. Ili uweze kumnyoshea kidole polisi, tufuate maagizo na maadili. Usiku giza nene, utajuaje nani kupiga? Alafu utajuaje kwamba huyu aliyelipia jiwe ni mwanachama chama fulani cha siasa? Kwa sababu hajavaa nguo. Hata kama amevaa uniform, anaweza kuvaa uniform kama chama fulani, lakini kumbe amevaa ile ili ionekane chama kile ndo kimefanya fujo. Tunapozingatia muda, tuna maana kubwa sana kisheria. Mimi mwenyewe ni mwanasheria. Uwezo Tukio utambuzi wa usiku ni mgumu sana. Utambuzi wa usiku kwenye kundi kubwa la watu ni mgumu sana. Utajuaje sasa kundi hili unalizomea ni la chama fulani? Lakini ikiwa ni mchana ni rahisi sisi polisi kujua eneo lile kuna watu wanazomea, ndio kwa round up tukakamata, tunajua na chama gani. Lakini usiku unajua nani. Kwa bado tunasisitiza sana sisi kwamba sio ubabe, ni swala la jana, usiku wa kuamkia jana kuna matukio mawili yametokea kwenye wilaya ya Chato ambayo ni matukio yanayofanana. Limetokea kuanzia saa 7 mpaka saa 8 na dakika 50. Saa 7 na dakika saa 7 kamili pale mjini Chato kuna kijiji kinaitwa Muungano, kata ya Muungano, tarafa ya Buzirayombo hapa Chato. Mtu mmoja anaitwa Lucas Michael au anaitwa Masai, ya miaka 66. Huyu ni mgombea ubunge jimbo la Chato kwa tiketi ya Chadema. Akiwa nyumbani kwake usiku alivamiwa na kundi la watu ambao kati ya 7 mpaka 10 wakabomoa geti la nyumba yake. Nyumba imejengwa kwenye ukuta wa matofali, wakabomoa, lakini hakuingia ndani. Lakini pale nje ana bajaji mbili, kwa wakachoma moto bajaji, lakini wakachoma turubai tu juu bajaji moja. Baada hapo wao wakakimbia. Majira ya saa 8 na dakika 20 katika kijiji cha Mkuyuni, kata hii ya Chato, tarafa ya Buzirayombo, mtu mmoja anaitwa Nicholas Hamisi au Nyanda, miaka 45, na akiwa nyumbani kwake alivamiwa na kundi la watu na kubomolewa geti la nyumba, geti lake kwa nje lenye thamani ya shilingi 150,000 na kupondwa kwa mawe vioo vya madirisha yake, madirisha 11 yenye thamani ya shilingi 750,000. Baada ya uharibifu walikimbia. Lakini majira ya saa 8 na dakika 50 katika kijiji cha Mganza mbele kabisa kuna njia kuelekea Muleba, tarafa ya Nyamirembe hapa kuna mtu anaitwa Maduka Marco Manjirizi miaka 58. Huyu ni mgombea udiwani kata ya Mganza kwa tiketi ya Chadema. Alivamia nayo usiku wake na kundi la watu hilo hilo kati ya watu 7 mpaka 10 na kuvunja mlango wa mbele wa nyumba yake na kubomoa madirisha mawili. Baada ya uharibifu walikimbia. Sasa sisi polisi tunachunguza hasa waliohusika na tukio hilo, lakini vile vile tunachunguza aina ya tukio hilo ni kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 8 dakika 50. Na matukio yote haya, bahati nzuri sana hawa victim waathirika walikuwa wako macho, wako nje. Sasa ni swala sisi jeshi la polisi kuchunguza tujue hasa ni tukio la namna gani, waliohusika ni watu wa namna gani, tutachunguza. Kwa wakati huu hatuwezi kusema chochote kwa sababu bado uchunguzi unaendelea.